Mbuzi kutoka Barakoi na ni wanne walichapwa na tukanyang'anya mbuzi yote.
Lakini sasa upande mmoja unalaumu mbunge fulani kwa kuandaa mashambulizi hayo na kulaumu vyombo vya serikali kwa kutowajibika.
We were told about 5 bodies, but later on to realize there are about 7 bodies. We thought there were 8, but one have been seen alive, and we took it to Chemolingot Sub-District Hospital today.
Kwa sasa idadi kamili ya vifo na majeruhi ni ya kubahatisha tu, huku majeruhi kama kijana Mosop wakihudumiwa katika hospitali ya Chemolingot kisha baadaye kukimbizwa katika hospitali ya Kabarnet, kaunti ya Baringo kwa matibabu zaidi. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC wataendelea kuwa afisini kwa muda kinyume na jinsi ilivyotarajiwa hapo awali. Hii ni baada ya kamati inayostahili kuwahoji na kuwateua wakuu wa IEBC kuamua kutangaza upya nafasi ya mwenyekiti wa tume ya IEBC. Mwanahabari wetu Chris Thairu anafafanua kwa kina.
Baada ya kamati hiyo kutangaza upya nafasi ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini imo mashakani. Sasa baadhi ya wanasiasa wakidhania kuwa inacheza na kazi.
Why are you telling us you have to repeat the whole process all over again? We have wasted time. We have wasted resources. If this panel cannot perform, then maybe we should disband the panel and start the process completely afresh.
Waliokuwa wametarajiwa kuhojiwa kuanzia hapo kesho kwa nafasi ya mwenyekiti ni mtaalamu wa masuala ya ugatuzi Daktari Mutaha Kangu, Roslyn Odhiambo Odede aliyekuwa mwanachama wa tume ya kuwakagua majaji, aliyekuwa kamishna wa tume ya ukweli, maridhiano na haki Margaret Wambui Ngugi na mawakili David Kiprop Malakwen na David Muki Mereka. Kamati hiyo tayari imetangaza kuwa nafasi ya mwenyekiti ni wazi, huku ikiwataka Wakenya kuwasilisha ombi kuanzia hapo kesho.
Na kama wewe uko na njama ya kuchelewesha tume mpya ya IEBC kwa sababu ya njama ya mchezo unataka kucheza na uchaguzi ujao, be very careful, kwa sababu Wakenya hawatakubali mchezo wowote kufanyika kwa uchaguzi wa mwaka ujao.
Kilicho dhahiri ni kuwa huenda mchakato wa maandalizi ya uchaguzi ukaathiriwa, japo linawakuna vichwa viongozi wa upinzani.
IEBC should stall every exercise that is currently being undertaken in regard to the Elections Laws Amendment Act 2016 until the new commissioners have been duly appointed.
IEBC is avoiding to engage the major coalitions and political parties, and particularly CORD, so that it can have a free hand in messing up with the preparation and conduct of the next general elections.
CORD can make all the noise they want, and what CORD is trying to do is that they know they have lost the general election. And we, the Jubilee Coalition, I want to say it very categorically, the postponement